Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Twende kazi. Tuleteni vitu vya kuwekea hela. Lamata sio shida zake. Anaweza kaanza hapa anafungulia dimba. Dude la kuwekea hela liko wapi jamani? Lamata sio shida zake. Sawa, naomba nimlete dada yangu kipenzi CEO kutoka pale Ana Collection, mtu ambaye amepewa dhamana kubwa kabisa ya kupata nafasi pale VETA kwa ajili ya kuweza kuendeleza vijana mabinti mbalimbali. Naomba twende makofi mengi sana. Asante. Naomba nimlete mama ake na Zailisa wa Jua Kali. Najua nyumba profesa, unajua mama yake Zailisa yupo DJ. Mlete mama yake Zailisa. Ehe, mke wa profesa huyo. Mambo ya DJ, twende kazi je wangu. Kila mtu atambe na jina lake. Naombeni utaratibu kwa hivi, nadhani tunaona shughuli zetu tunazijua. Ukija kula keki mkono mtupu haulambwi. Na mtu pekee ambaye atatufungulia hili zoezi namleta MC Wiz. MC Wiz Tanzania. Anaitwa MC Wiz Tanzania. Karibu sana mzee wa script. Karibu sana wewe, utatufungulia kula keki hapa kwa fedha. Karibu sana Wizi, MC Wiz Tanzania. Karibu sana DJ wangu, mlete MC Wizi Tanzania. Au kama Sara Abdallah MC Sana Saha, kama upo unaweza kumsindikiza MC Wizi nikaja hapa mbele. Sawa. Wizi ametoa 300,000 wa Kitanzania, ametufungulia dimba hapa. Hongera sana MC Wizi Tanzania, makofi mengi kwa MC wote. Anakwenda zamu ya Mrs Machupa, MC anaitwa Saha binti Abdallah. Tamba tamba MC Sara Tanzania, Mrs Machupa originali, bwana unaye unatamba naye, ndoa inafoka, ndoa inafoka. Asante, asante. Naomba kwa nafasi ya kipekee sasa niweze kumkaribisha Judith. Mambo ya keki hayo, tunakula kimjini mjini keki.
Umesema ya kusema, bado nini sasa?
We Judith
Hamulali mwanadamu, bado nini sasa? Mwanendea kwa wachawi, bado nini sasa?
ajiandae.
Umesema ya kusema, bado nini sasa? Hamulali mwanadamu, bado nini sasa? Mwanendea kwa wachawi, bado nini sasa? Bado nawachia homa, mambo bado.
Asante Judith. Asante Judith kutoka pale Jua Kali. Hapa picha pamoja na Zailisa. Picha pamoja na Zailisa. Na baada hapo naomba niwalete crew nzima ya Ana Collection, lakini pekee kabisa tusema chuo hiki jamani, afu matajiri mabarozi. Wapi ndugu yangu msio Matariki, mkosa mambo huko. Asante, naomba kutoka pale Ana Collection wakuja mwenyewe na CEO na crew nzima ya Ana. Walete sasa hapa Ana Collection na crew yako nzima, madam boss lady, boss ambaye wa misimu yote, boss ambaye una kipanda uso, boss ambaye una homa za jioni, una UTI, boss ambaye una maradhi kuambukiza. Tajiri mlete sasa, cheza naye Tasha, mlete.
Le général Dangote, le grand Mopao, Mama Dangote,
Ona mpaka leo,
Anaitwa Ana Collection CEO, dada yangu mimi wa rohoni.
yani mpaka kubaki katikati,
Bosi.
Didi Santos,
Watu wale wote tunasimama nyuma, tunasimama nyuma tupate picha, tunasimama nyuma.
rafiki ndugu wa umepati nako starehe, wakulia nawe msiba, wakukosa kuongeza ama lile
Twende. Tajiri ana. Sijaona dada yangu Ana Collection. Twende Ana Collection. Twende sasa staff wote, staff wote. Staff wa Ana Collection.
Piga kelele. Wanaitwa Ana Collection. Asante, asante DJ wangu, asante DJ wangu hapa. Haya, Abada bwana, karibu sana kwa ajili ya neno. Karibu sana kwa ajili ya neno fupi. Karibu.
Zainab Said, sisi ni familia yako kutoka Ana Collection. Tunashukuru kwa namna ambavyo umekuwa si balozi tu bali mwanafamilia. Upo katika magrupu yetu, unashiriki katika timu yetu, na sisi timu kwa pamoja tunakupenda sana, tunakutakia maisha marefu. Lakini pia nimshukuru Lamata. Lamata popote ulipo. Jamani, jua kali nayo dhahabu. Itunzeni, ilindeni. Sisi wakati mwingine watu ambao ni ma CEOs mnaweza msituelewe, wakati mwingine tunakuwa na stress, lakini ni nani tunaongea naye? Jamani, huyu mama atunzwe kwa sababu ana moyo wa kipekee. Yeye ndiye aliyemleta Zailisa kwangu. Lamata ndiye aliyemleta Zailisa, akanitambulisha Zailisa kwangu. Lamata nakushukuru sana. Lakini pia si mimi na Lamata tunaongea na Zai sana. Mama Zai sisi ni kama dada zake. Mimi na Zailisa, Zailisa namzidi miaka 10. Ni mdogo wangu.
Mdogo Samia ni paka.
Yes, ni mdogo wangu. Kwa hiyo mimi tukikaa na Lamata tuko kwenye gari. Gari kuanzia tunaanza safari mpaka tunafika, tunaongea tuna Zailisa. Ni kwa namna ambavyo amezungukwa na watu ambao wanampenda sana na wana upendo wa ajabu. Pokea hiki kidogo, lakini sisi kama brandi pia tumemlipia Zailisa shule, anaenda kusoma. Tunatambua umuhimu wa brandi yetu, inataka kufika kimataifa. Tukaona kuna haja ya Zai kurudi shule kujifunza vitu kadha wa kadha ili aweze kunyoosha brandi yake na ni kwa manufaa yake ya baadaye. Tunavyoinuka na yeye tunainuka naye, tunamfanya awe empowered. Asante sana, kila la heri.
Mama huyo.
Niacheni nijivune, huu ni wakati wa
Wewe Lamata. Tajiri huyo. Mama.
Niacheni nijivune, huu ni wakati wa achukiaye anune, hii ni bahati
Asante. Naomba nafasi hiyo nimlete mama yetu mdogo kutoka kule Kyela, Aris Kiela, karibu sana. Mama mdogo Aris, karibu sana.
Sina shida ya mwingine, simwachi mpenzi wangu. Sina shida.
Twende Haris, mama mdogo Haris.
Thamani ya mama ipana na almasi. Mama amenipa mema haki, niweze kuishi na hata wale
Haris Kiela.